Lililopita kwenye Muji wa Zambi.
Kwani unapenda kutuchunga kama mbuzi?
Haya siyo maisha. Mimi nashindwa usiku kucha bila mpumziko.
Na ndio mwanzo.
Pia na hii nyumba ni nzuri sana.
Yes. Hawa si wa.
What? Nini? Umeamua kunibaka? Kukubaka?
Hivi Mungu akishawafukuza, mnadhani nani mwingine wa kuwapokea? Shetani.
Niamini mimi.
Nikuamini? Dokta, katika hii dunia kiumbe chote kina miguu miwili, hakipashi kuamini.
Nyinyi wawili ni kama ndugu zangu. Alafu kwa nini watupe ikiwa mnateseka?
Tamaa inaleta dhambi, dhambi yaleta mauti. Japo kipato ni kidogo, ndugu yangu fikiria sana, tamaa itakutuma vibaya. Na kusihi urizike na chako, kwenda mbele sio kufika utakapo. Kaa kwanza upya uchunguze maisha yako. Muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi. Eti House of Congo movie. Muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi.
Wewe mwanamke, saa hizi uko hapa? Ah! Pita wale chumbani wewe. Pita wale chumbani wewe. Unabaki hapa unafanya nini hapa wewe? Ah.
Yes. Biggie, biggie. Yeah, I'm home. Oh, you wanna see me? Okay, fine. I'm coming. But leo niko na ndugu zangu, siji peke yangu. Oh, right. Oya oya, fanyeni haraka tuondoke. Kuna deal la maana.
Wow. Jameni, mimi nile kwanza. Wewe fanya chapchap, kazi ndo naleta chakula.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Wewe una tatizo kubwa kwenye maisha yako, na Mungu ameonyesha chanzo cha kufuatilia maisha yako.
Baba mchungaji, tuko hapa kwa ajili ya kukusaidia.
Unamaanisha nini?
Tuanzie hapa. Kisha unatoa kwa ajili ya kutatua shida zenu zote.
Nimemaliza baba mchungaji.
Hicho unachopanda ndicho utakachovuna. Ukimtolea Bwana kidogo, pia baraka zako zitakuwa ndogo, kwa sababu Bwana anafurahia yule ambaye anayemtolea akiwa anafumba macho. Hebu tufumbe macho tuombe. Tunakushukuru Muumba mbingu na nchi kwa upendo wako mkubwa umeonyesha kwa ajili yetu. Ulisema hakuna atakayekuja kwako akarudia jinsi alivyokuja. Asante. Shangazi yako ana plani ya kumuua kaka yake ambaye ndiye baba yako kwa sababu ya hizo pesa ili wabaki nazo. Jesus. Na ndio maana wana plani ya kuharibu maisha yako, kwa sababu wanajua wewe ndio utakayebaki kuwa mmiliki wa hizo mali.
Asante baba mchungaji.
Kinachotakiwa msikate tamaa, endelee na maombi, nipo kwa ajili yenu. Tenda miujiza Baba, tenda miujiza, usiache.
Leo tunapumzika hapa nyumbani, hatuendi popote. Vero, mbona leo uko hivi? Kuna tatizo?
Hapana, ila kitu kimoja tu ndicho kinachosumbua kichwa changu.
Haya, tuambie, tunakusikiliza sisi ndugu zako.
Kuhusu padri wa pili, atapatikana kweli?
Dada Vero, si tumeshazungumza tayari. Nimeshakwambia mambo mengine niachie mimi. Najua nini cha kufanya. Alafu tumeshampata huyo wa kwanza.
Ah, simu yako inalia, inaonekana kuna mtu anakupigia.
Yes, hello. I'm fine, okay. Hapana, inaonekana leo hatuna mahali popote pa kwenda. Nani? Oh, mgeni wetu. Haya, karibu, tunawasubiri. Simetoka kuambia. Ndio kajileta mwenyewe.
Wow.
Eti nini?
Sasa ni inatakiwa sebleni pawe vizuri, yaani utengeneze kila kitu. Na wewe Vero, jiandae ili wakifika wakute everything right and clear. Sawa? Right.